Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2022, siku ya Jumatano ya juma la sita la Pasaka. Somo letu linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 12 hadi ya 15, na dhamira kuu ni Roho wa kweli. Karibuni tusikilize somo. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, nawaalika kutafakari neno la Mungu tulilosikia hivi punde. Tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiwaalika mitume wake kuwa tayari kumpokea Roho wa kweli ambaye atawasaidia katika utume wao baada ya yeye mwenyewe kupaa kwenda kwa Baba. Kwanza kabisa tujiulize, huyu Roho wa kweli ni nani? Roho wa kweli ni jina jingine la Roho Mtakatifu, nafsi ya tatu ya Mungu, atokaye kwa Baba na Mwana. Bwana Yesu Kristo anapoahidi ujio wa Roho Mtakatifu, anamwita msaidizi. Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 26. Yesu Kristo anawaambia mitume wake atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri yake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 13. Hata hivyo, Roho Mtakatifu anatupatia mapaji saba ambayo ni hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Kwa ujumla, mapaji haya yanatuwezesha kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia. Hali kadhalika, Roho anatusaidia kumtukuza Mungu kwa maana yeye mwenyewe anatwaa katika yaliyo ya Baba na Mwana na kutupasha sisi. Tulipozaliwa katika Kristo kwa njia ya sakramenti ya ubatizo, tulimpokea Roho Mtakatifu. Lakini pia kwa sakramenti ya kipaimara tumeimarishwa na kutiwa chapa au muhuri wa Roho Mtakatifu usiofutika milele na kutufanya kuwa askari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tujiulize, je, bado tunaye huyu Roho Mtakatifu tuliyompokea kwa njia ya sakramenti ya ubatizo na kipaimara? Kama sivyo, basi tuwe wanyenyekevu, tujikabidhi kwa Mungu, tumwombe atusaidie kubaki waaminifu ili tuweze kuishi katika kweli yake Na mwisho tuweze kufika kwake mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Severo Severiani, Jimbo Katoliki Rulenge Ngara, mwaka wa pili wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.